Kutaarifu ya kwamba tuko na mheshimiwa nominated senator Nairobi hapa hivi, Mheshimiwa Karen Nyamu, ambao unajua kwa hivi sasa ashatangaza wazi kwamba yeye sasa kwa hivi sasa anataka kuingia debeni kuchaguliwa kupitia katika ballot pale vile, na atapiga kampeni katika hii kaunti ya Nairobi kuhakikisha kwamba anakichukua hichi kiti cha Women Rep Nairobi County. Ushaona? Na ukija kuangalia yule ambako hivi sasa amekishikilia Mheshimiwa Esther Passaris, yeye mwenyewe pia yuko katika mawazo kumwendorse Mheshimiwa Karen pale vile na kusema naona kwamba ni potential candidate katika hiki kiti cha Women Rep katika Nairobi County pale vile.
Ndio.
Unajua mpaka ufikie wakati na unasema kwamba I'm endorsing somebody, ni kumaanisha kwamba ushaangalia utendakazi wake na ukuona kwamba anafaa.
Yes.
Maybe kwa Mheshimiwa Karen vile vile pia yeye ni kitu gani kile ambacho kimemfurahisha zaidi kimetendeka kutoka kwa Esther Passaris katika kaunti ya Nairobi wakati akiwa ameshikilia hatamu ya Women Rep? Yani what do you like? Unaweza kusema maybe ameachieve nini? Ndio tukitoka hapo maybe tujiulize ni kitu gani ambacho hakijafanyika katika hiyo position ya Women Rep.
Asante. Unajua sana sana saa zile unataka kiti, una mambo mengi sana mabaya ya kusema ambaye, I mean, kuhusu ambaye ako kwenye hicho kiti sasa hivi.
Ndio. Kabisa.
Lakini in our case, Esther na mimi ni marafiki wa karibu sana, na kwa mikutano yake, wakati anapeana bursaries, wakati anafanya hivi hiki na kile Nairobi, wakati mwingine hunialika na pia huniongelesha sana na kunisaidia nijue picha or what I am getting into.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho nakipenda sana, my favorite, what she has achieved, amejenga safe house yenye iko na rooms over 100 pale Runda. Kuna vitu zingine society ina overlook. When you have GBV that is very prevalent in our country, we know the numbers, we know the deaths, they are public.
Ndio.
Wakati mwanamke ana face violence kwenye ndoa yake, hana pa kwenda.
Ndio.
Wakati mwenye anampiga anashikwa na polisi, anaenda jela. Jela kuna chakula, kuna sporting, kuna skills unapata pale. Mwathiriwa, the victim, ends up ako peke yake. Sasa Esther Passaris ametengeneza very beautiful safe house, iko hapa Githogoro, neighboring Runda. Pale mwathiriwa anaweza pata counseling, anaweza pata mahali ya kurelax, kutake time off, akimake decision kama atarudi kwenye hiyo hiyo ndoa ama ataondoka. And it is fully sponsored by the county government.
Okay.
Yeye ametengeneza structure. Rais pia najua ameweka pesa pale because she was lobbying for funds, na that is one of my favorite things because vitu ambayo vinaoverlookiwa, vitu ambayo mjumbe mwanaume hata waifikiria hata ukimpatia muda gani.
What is the name of the safe house?
I think inaitwa NCC, Nairobi City County Safe House.
All right.
All right.
Yeah.
Basi haijatangazwa sana.
Sijaisikia hata pia mimi.
Hey.
Kwa sababu bado haijamalizwa.
All right.
All right.
Ameizungumzia,
Kuna watu tayari?
ndio inaisha.
All right. So haijaanza kazi.
Kwa hivyo ndio inajengwa sahihi.
Eh?
Ndio inajengwa sahihi.
Ishajengwa, the structure is there. Sahii wanafanya gardening na kila kitu. Alafu president supposed to launch it, ianze kutumika.
Kwa hivyo bado haijaanza kutumika.
Haijaanza kutumika, lakini itakuwa game changer kwa wanawake wetu kujiamini.
Okay. All right.
Na saa ingine GBV inalalia wanawake sana kwa sababu hawana options nyingi.
Okay.
So kuwapatia hiyo options, unaweza ondoka kwako na uende mahali ambaye watu hawajui ni wapi location, huyo bwanako hawezi kukujia hapo, na kuna tight security na kila kitu. Ina boost pia mwanamke ajue pia serikali inamfikiria
Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kimekufurahisha Esther Passaris amefanya kwa upande wa kina mama.
sana.
Unajua tena kiti hiki kinamshughulikia kila mtu. Maybe mwanaume pia atajiuliza, ama kijana ambao kwa hivi sasa anakusikiliza atakuuliza, baby, ni kitu gani ambacho maybe pia kimefanyika kile ambacho mkazi wa Nairobi anaweza kujivunia kwa hivi sasa na kusema hewala, women rep wetu kwa hivi sasa ametekeleza hivi, na ukweli tunamwambia Mwenyezi Mungu kwenda katika kiti cha ubunge.
Unajua kuna zile empowerment anafanya every year, na pia ni vizuri pia nimemwona hapa kwa hii radio, kwa hivyo ningeomba pia maswali ingine tumwekee.
Ndio. Ndio. Alright.
Alafu pia nikueleze kwamba pesa ya National Government Affirmative Action Fund ambaye women rep ana control. Sio hela nyingi ukicompare na CDF ambaye MP anatumikia wananchi nayo na ya woman rep iko very disproportionate. Na ni kitu ambayo we should be pushing harder hiyo pesa iongezeke, maanake ina touch society na communities directly more than any other fund.
It's how much?
100 million.
100 million.
For 17 constituencies. The same 100 million is MP anapata kwa Constituency peke yake.
constituency.
Wow. Swali lingine ningependa kuuliza pale, Karen, umesema kwamba Nairobi for example, UDA iliteua tu wagombea wake in Nairobi in 2022, and this is because Vyama vingi, hata ODM.
Sio UDA peke yake, hata ODM.
Yani watu walikuwa wanateua Nairobi kwa sababu hauwezi kupatia nafasi wapinzani wako waje kuharibu uchaguzi ule ambao uteuzi unaofanywa na chama pale. So probably even in 2027 kutakuwa na kitu kama hicho.
Lazima.
Si ndio, eh?
Mambo mengi yanafanyika sana kwa nomination.
Ndio.
Kuna goonism. Unajua yani ule mtu anajua kucheza dirty kabisa ndio anashinda nomination.
Nominations zinakuwa very dirty.
It's not the most popular person. Pale inakuwaga do or die. So kama wewe ni mtu mstaarabu na uko popular, hauna bahati.
Alright.
So let me ask you, my question is, wewe ni kiongozi wa Nairobi na umekuwa kiongozi wa Nairobi kwa muda mrefu. Katika UDA kwa mfano ama katika Kenya Kwanza, definitely Karen, by now mahali umekaa kuna picture unaiona ya team Nairobi.
Yes.
Kuna picture unaiona kama Karen tu. This is a very personal picture, but the party will decide. All right? The party will decide. What's the picture you have for Team Nairobi 2027? Ungependa kuwe senator?
Senator ni Jalango.
Governor? Senator Jalango. Governor?
Governor ni Sakaja.
Women rep?
Women rep lazima tupatie, unajua pia kuna tribal balance.
All right.
The biggest tribes in Nairobi ni Wakikuyu, Waluhya, Waluo, kuna Wakamba. So in that order, Mluhya, Sakaja,
Mjaluo.
Kwa hivyo lazima tupatie Mkikuyu woman rep. Na Mkikuyu ni mmoja.
Kikuyu ni mmoja. Karen Nyamu.
Kweli.
Mkikuyu ni Karen Nyamu. So umesema ni Sakaja, Jalango, Karen Nyamu. That is the team ambao unaiona pale. Has it been agreed already?
No, it has not, it is far from being agreed. Bado tuko mbali, tuko mbali sana. Unakumbuka bado tumeshikana na ODM.
Alright.
Ndio.
Kuna talks za ODM bado wanasema kiti ya woman rep ni yao. Yaani kuna mambo mengi ambaye inafikia kabla hujapata candidate. Ni mapema sana. Na umeniambia niseme personal na hakuna vile una expect ni mtu mwingine pale.
Ndio.
Alright.
Yeah.
Ndio.
Lakini mambo haikai mbaya bado.
All right. So in case ODM wakisema kwamba wanataka women rep na mkubaliane kama Kenya Kwanza ama team broad based government kwamba ODM wamekubali ama broad based government imekubali kwamba ODM watapata kiti cha women rep pale.
Lakini No, it's not a good argument because you see, huwezi sema kiti ni chenyu, you have to produce the most popular candidate.
What happens to Karen Nyamu?
Kama candidate wenyu ndio ako top kwa scientific polls, basi tunamwachia, lakini kama sio yeye, itabidi we give room for reason na to make sure tuna lock hiyo kiti isiende na wapinzani wetu kwa sababu
Because ODM tayari, kwa mfano senator akiwa Jalango ni ODM. Alafu governor akiwa ni Ni
UDA.
I don't think kutakuwa na mambo ya UDA na lazima tutatafuta outfit.
All right.
We have to look for an outfit where we don't have individual parties.
All right.
Then that argument for kiti ni chao inaishia hapo.
So kwa ufupi, mheshimiwa, unatuambia kwamba kulingana na wewe hakutakuwa na story kwamba UDA chukueni hizi, ODM chukueni hizi seats.
Haifai.
Hakutakuwa na story kama hiyo.
Inafaa kuwa the most popular candidate ambaye atatuassure atatupatia hiyo kiti.
Alright.
Mimi kwa scientific polling ienda ikawa kuna mtu juu yangu ambaye atatupatia kiti virahisi kuniliko mimi. Hata sitafikiria.
So if there is a
Nina endorse immediately.
So if there is an agreement kwamba muna run under one umbrella, all of you, ambayo inajumlisha ODM na UDA and basically all the Kenya Kwanza parties under one umbrella, then are you saying that kuna chama tayari ambacho kumekuwa registered ambayo sio UDA, sio ODM?
Kuna hizo talks, kuna coalition talks because sio rahisi kufold chama kama chama ya ODM imekuwa in existence for over 20 years, iko na structures, one of the best structures nchini. Sio rahisi kusema team fold to So we will have a coalition and a coalition agreement. Sasa ndio tuchukue the most popular candidates, sio Nairobi peke yake, kila mahali, sio county level peke yake, constituency levels pia.
Maanake unasema katika siasa lazima ukuwe na option 1 na option 2. Option 1 ikifeli, unaanguka katika option 2. Na ukija kuangalia kwamba huu ni muungano kati ya UDA na ODM. So katika muungano wa UDA na ODM ni kumaanisha kwamba lazima kutakuwa tugawanya ili chungwa. Yes, ODM wakuwa comfortable na UDA pia wakuwa comfortable katika seats katika hii kaunti ya Nairobi. What if Karen Nyamu asipate nomination? Option 2 yake itakuwa ni gani?
Unajua siwezi kuwa ninaingia ground, ninatumia pesa yangu, ninafanya kila kitu, na kwa kichwa yangu niko na option 2. Sina option 2. Mimi niko kwa plan A through and through.
Ndio. Ndio tunasema kwamba
So, kwa hivyo ukikosa tikiti kwa mfano ya UDA,
Unasema na nani?
Kwa sababu ni muungano wa UDA na ODM na ukose hii ticket katika huu muungano ya kurun kwa women rep, Utaenda independent ama?
utaenda independent?
Siwezi, siwezi, nitasupport chama.
Kwa hivyo uta step down na kusupport.
Ama team player. Yeah, hiyo ni obvious. That's not even a plan B. Plan B ni kusema utaendea kiti kingine ama utafanya, hapana. Hiyo it comes with being in this space. No, we are a team na lazima to support our best candidate ndio tupatie William Ruto the maximum number of MPs pale bunge. And selfishness haita deliver hiyo numbers.
Kwa hivyo uta step down na kukubali.
Shikilia. Za Karen Nyamu kama women rep Nairobi County. What are the three major things that katika moyo wako unasema, "I want to see these things happening in this county"?
Kwa kwanza kabisa kwenye manifesto yangu ni education. Unajua mimi nasemanga I'm a product of education. Kama singesoma singekuwa hapa. Kwa sababu mimi niligrow kwenye mazingira ya Eastlands hapa Nairobi. Unajua wasichana vile wana end up, mara wanapata mimba mapema. Lakini wazazi wangu walikuwa makini sana nisome. Na yani walikuwa very keen na walinifuatilia sana because pia nilikuwa mtoto mtundu, unajua Yeah.
Town girl.
So nikasoma sheria, nikahitimu in law school, na hiyo ilibadilisha maisha yangu. Hapa Nairobi, sijui kama unajua ukitembea kwa vitongoji duni zetu, kwa slums, utapata watoto ambaye wanasaidia kwa familia, ka biashara hapo, ka kiosk, hawaendi shule. Na hiyo inawarob of opportunities. Kwa sababu unajua it's not enough kusema ati hatuna fedha, hatuna nini. Mimi kama woman rep, ile kitu nataka kufanya ni kuensure watoto wote Nairobi wako darasani. Kwa sababu kama sasa hivi vile niko senator, kuna opportunities tunapatanga. Kuna vijana ambayo walitukampenia, warembo, unajua warembo na Karenzo. Sasa opportunity ikitokea, unawaambia, "Please apply hii, nitakusaidia." Unashtuka kwamba wengi wao, wengi tu hawana form 4 certificate. The most basic of qualification ya masomo hawana. And it is a very serious issue in our slums. Mathare, Mukuru kwa Njenga, Soweto, Kibera, it is normalized. So ukisikia nikisema nataka kumake sure watoto wote Nairobi wako shule, unaweza ona kama sio kitu, kama ni kawaida, kama sio kitu necessary, lakini it is a serious issue kwetu. Kitu cha pili ni kuweka pesa kwa mkono za kina mama. Wamama wetu ni wafanyi biashara, wako na pia ni wana produce vitu kama masabuni, vitu kama hizo. Ni kuwapatia pesa. Kuna mgao pia kwa hiyo NGs, NGAAF, kuna pesa una make sure umeempower the women, unawalink kwa markets, kwa zile products zao, una make sure unawalink kwa markets, sio tu kuwapatia pesa alafu unawacha wa struggle watauza vitu zao wapi. Na pia kufanya talent ya vijana kuifanya iwe income na iwe livelihood yao. Hizo ndio vitu tatu ambayo ningetaka kukumbukwa nazo baada ya miaka 5.
Education.
Na ingine tu ile ya kawaida, kuna bursaries, kuna nini, lakini ku make sure watoto wako shule na kutengeneza sheria bungeni ku make sure pia hii masomo, kwa sababu familia nyingi zinashindwa tu kwa sababu ya fedha, ku make sure kwamba hizi mabursary zote ambayo woman rep ako na bursary, MP ako na bursary, governor ako na bursary, hii pesa tuweke kwa fund moja ya kufanya education iwe free kwa watoto wote.
I love it. I love that one and I've always said the same thing.
Asante.
Hiyo fund yote kwa kapu moja. Watoto wasome.
Wote wasome.
Na hiyo story ishe hivyo.
Bure.
Thank you so much.
Capitation iwe sawa.
Shukran.
Na pia autistic children wawe na, I mean, shule zote zi make sure wameweka mikakati ya kwamba disabled children and especially autistic children pia wanasoma kirahisi bila kutafuta shule private. To train walimu kwa hizo special needs ili watoto pia autistic wasikose shule. Na niko na bill ya autism management bill ambayo itakuja kubadilisha hiyo space completely.
All right.
Wow, all the best with that bill. It's a good one, I must say. Nakutakia kila la heri. It's a good thing.
Shukran.
Itasaidia sana Kenya nzima. I hope that it will go through.
It will go through. The last vote ilipata overwhelming 100% senators wote walivote yes.
Napenda. Asante sana.
All the best, mheshimiwa.
Shukran.
Kila la heri.
Taarifa za habari zinakuja muda mfupi ujao.
Thank you.